Watoto wanasoma kupitia HELB. Hii umelete ni ya kutatiza watoto wetu. It's too expensive. Anasema achana na hiyo maneno, wacha tufanye vile tunataka. Mambo hii ya NHIF ilikuwa naenda mzuri, nalipa 500 kwa whole family. Ikaletwa ingine, namwambia rais, hii watu hawataki. Anasema acha tujengee watu manyumba, namwambia hapana, watu watajijengea manyumba yao. Wajengee barabara na waletee maji na stima. Si manyumba mtajijengea? Sasa hii watu wanakatwa pesa kila mtu ya kujenga manyumba, na hiyo nyumba si yako. Sasa hiyo maneno ndio ilifanya mimi nakuwa na matatizo pale na rais, kwa sababu mimi namwambia ukweli na hataki kusikia. Akaona mimi ni mtu ya ukweli, anifukuze kwa serikali, aendelee na mambo ya uongo. So tunasema, amesema atakuja hapa mlimani mwaka ujao. Alikuwa anasema ngoja kidogo, kwa sababu watu wamekasirika, ati hasira iende chini. Inaenda chini ama inapanda? Sasa alikuwa amesema Januari, sasa amesema atakuja mwezi wa 3, ati hasira iteremu. Rais, wacha nikushauri, usingojee hasira iteremuke, inapanda. Kwa hivyo kama unaogopa hasira hutakuja. So wewe kuja na usikae, si ndio? Kwa sababu hii watu ya mlima wako na maswali wanataka kuuliza we. Mko na maswali, hamuna maswali? Na kwa sababu wewe ni rafiki yangu, nikuibie siri maswali 3 4, ujitayarishe hii wakati ya Christmas. Ujitayarishe ukuje uambie hii watu ya mlima, rais, watu ya mlima walikupenda bure. Walikupenda tu, wakakuamini. Wakaambiwa na Uhuru Kenyatta, wewe hapana mtu mzuri, wakasema hapana, wewe ni mzuri. Kweli ama uongo? Wakatoka wakakupigia kura. Wewe ukija uambie kwa nini uliwasaliti na kuwachukia na kuwatesa. Ukimaliza hiyo, rais, uambie hawa watu walikupenda ya mlima na Kenya ingine, wakikwambia Kenya haiendi mzuri, mbona unatukana hao, unawaambia hao wako na pepo? Si ndiye alisema? So ukuje ujibu, kwa nini wewe watu walikupenda, watu walikuchagua, watu walikuombea, mbona unawatukana? Kwa nini wakikwambia chanjo uwaeleze ni ya nini hii ya ng'ombe, unawatukana, unasema they are stupid? Kwa nini? Ukija hapa uambie hii watu, hao wahubiri ya kanisa walikuombea, wakakuunga mkono, wakaambia washirika wakuunge mkono, mbona unatukana hao unasema hawajasoma? Na ni wale wale tu ulikuwa unakuta hao siku ya Jumapili. Ukuje uambie hii watu ya mlima, kwa nini unatumana pombe iko na sumu iue watoto wao, na walikuchagua, walikupenda? Rais, maswali yako ni zaidi ya 100, lakini hiyo 5 6 wewe ujitayarishe na usikae, ukuje. Si akuje? Labu usiogope hasira. Hasira haiwezi kupungua, inaendelea kufanya nini? Kwa sababu hata pahali umeharibu zaidi ni kutukana watu, usema wako na mapepo. Hao ni washirika, hawana maneno, mbona unatukana hawa? Wewe umeenda pale Baringo umenunua mbuzi ya kwenda Christmas zaidi ya milioni 60. Saa ile mnanunua mambuzi pale Nairobi, unabomolea watu wakati ya Christmas. Watu maskini unabomolea hawa pale Nyamavila, hawana kitu ya kukula Christmas, watakaa nje, wewe unanunua mambuzi ya kwenda Christmas. Na hii ni watu walikupenda, walikuchagua. Hiyo ndio maneno utakuja kung'ang'ana nayo hapa. Projects za Rais Uhuru Kenyatta hakuna hata moja umemaliza. Barabara zimesimama, maji imesimama, stima imesimama. Wewe unasema unataka kujengea watu manyumba. Sasa hii manyumba kama hakuna barabara, watu watafika kwa hii manyumba wakipitia wapi? Sasa wewe uko na kibarua kubwa sana.
Ukuje uongee na hii watu. Kati gwa andũ aitũ. Nĩ mũkwenda oke? Ile mutire na ciũria icio. Na usikasirike ukija, kuja tu pole pole vile ulikuja na Biblia kanisani. O ũrĩa woka woka mwathani eke atĩa? Hii hasira imetoka wapi? Na ulikuwa unakuja kanisani mzuri, tunaku nini, unaleta milioni 2 tangu tukuchague, kwani ulisahau hii kanisa ziko? Kuja na usikuje na hasira. Ukuje uongee na hii watu pole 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 pole, uambie walikukosea wapi. And mwisho kabisa ya mwisho ukuwe na jawabu.